Kwema, lakini mchezo wa leo ni hatua ya kumalizia hatua ya makundi.
Kwema kabisa.
Kwa upande wako unatazamiaje Tanzania na Afrika ya Kati?
Tanzania tuko vizuri, tumejipanga. Tunataka tupate pointi tatu muhimu ili tuongeze kutanua wigo tuweze kuingia robo tukiwa na pointi zote.
Unadhani katika michezo iliyopita mchezo wa hii leo utakuwa una maono gani kwa upande wako ukiangalia michezo iliyopita mitatu huko nyuma?
Michezo yote ilikuwa vizuri, tuna kocha mzuri, yani anatengeneza kila siku kicha anatengeneza kikosi kizuri. Tuko vizuri kifupi.
Na ukiangalia labda kikosi kinatosha kuwa tayari kuvaana na mpinzani yote kunako robo fainali?
Kinatosha. Nikimwona pale Shabalala, nikimwona pale Shomari na wengine, najiamini timu yangu hata kama naingia uwanjani iko vizuri, tunaenda kupata ushindi.
Una neno gani kwa wachezaji, yani neno lako lolote lile ambalo unatamani kifanyike pale kati ili kuhakikisha kwamba tunaenda hatua ya robo fainali kwa kishindo zaidi?
Hapo nataka niongelee tu hapo mbele Mzize jitahidi sana kupata nafasi ili wampe nafasi tuweze kupata goli. Yaani kipindi cha kwanza tunaenda kuisha tuna magoli hata matatu. Tunapoingia robo tuwe tuna ushindi mkubwa sana magoli hata 6.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mchezo wa hii leo timu ya taifa ya Tanzania kumalizia hatua ya makundi dhidi ya Afrika ya Kati, labda kwa upande wako kutokana na hali ya michezo iliyopita unatazamiaje?
Kwa hali yangu mimi kama mimi nikiangalia michezo yote iliyopita ya nyuma, yote tuna perform vizuri. Umeona eh? Kwa hata huu wa leo kati ya Afrika ya Kati, mimi bado nategemea yale yale tuliyoonyesha nyuma, tutaenda kuonesha na leo yale yale. Tunategemea ushindi sisi bado.
Unahisi kutakuwa na ugumu au changamoto ya namna gani au urahisi wa namna gani katika mchezo wa hii leo?
Kwa sababu sisi timu zishaanza kutuogopa kwamba Tanzania kila mchezo unaokuja yeye anashinda. Hata huyu pia anayekuja bado anakuwa na mashaka na sisi, lazima atakuwa anaogopa tu. Huu nao pia tunashinda.
Unahisi uwanja wa nyumbani unaweza ukaipa nafasi timu ya taifa ya Tanzania kufanya vizuri katika mchezo wa leo?
Ndio, unatupa nafasi kwa sababu ni nyumbani, tunajiamini tupo nyumbani.
Ukiangazia kwa sababu Tanzania tunaenda kukutana na mmoja atakayeshika nafasi ya pili katika kundi B, kundi A ambalo liko kule nchini Kenya. Ukiangalia tu kwa upande wako unaona Tanzania, timu ya taifa ya Tanzania inatosha kuelekea katika robo finali kuvaana na mpinzani yoyote na kusonga mbele?
Inatosha. Yaani pale pale ilipo yenyewe bado inatosha. Hata aje nani kwenye kundi lipi lolote inatosha Tanzania kupita kwenda mbele.
Wazawa Hemed Suleiman Morocco sambamba na wasaidizi wake, kwa upande wako unawatazamiaje?
Waongeze tu juhudi zao. Ndio.
Na una neno gani kwa Watanzania ambao bado hawajafika, japo mechi ni hapo baadaye, lakini bado hawajawasili katika viunga vya Benjamin Mkapa?
Wasogee tu waje waangalie Tanzania inavyofanya maajabu yake.
Shukrani sana.
Nashukuru pia.
Leo habari yako?
Habari yangu salama, namshukuru Mungu. Sio habari yako?
Salama kabisa. Unautazamaje mchezo wa hapo baadaye kumalizia hatua ya makundi ikiwa Taifa Stars imeshafuzu kwenda robo finali, unahisi utakuwa na changamoto gani ya ushindani au kuna aina gani ya mchezo?
Mchezo utakuwa mzuri. Mchezo utakuwa mzuri na naamini Taifa Stars ikiwa kama timu yangu naitakia ushindi, maona itashinda kwa ushindi wa kishindo kizito. Kwa hiyo niseme tu nitakie kila la heri Taifa Stars, na mimi ni Mtanzania, nimekuja kuishangilia Taifa Stars yangu. Kwa hiyo naomba wananchi wenzangu waje kwa wingi, uwanja tujeze kwa wingi. Tunawakaribisha sana, tuwe pamoja ili tuje tuishabikie Taifa Stars yetu.
Na unadhani kwa kile ambacho Taifa Stars walichokifanya katika michezo mitatu iliyopita na mchezo wa hii leo anayekutana naye tunasema ameshaaga michuano ya CHAN katika hatua ya makundi, unadhani kutakuwa na aina yoyote ya ushindani au kutakuwa na uwepesi wa aina yoyote?
Kwanza na imani na timu yangu, kutakuwa na ushindani mzuri sana, ila kikubwa naamini Taifa Stars kwa siku ya leo tutapata ushindi wa 100%.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana, nikutakie kazi njema.